After two. Oh, after two.
Nani huyu? Yes, mwamba iko hapa.
Chimbiko la mama mimi mwenyewe nimekuja kusikia hapa da, lakini kwa hiyo chuga pale ukiachana naye yenyewe maneno ni mengi yenyewe pale unaweza ukatembea na pisi yako. Akakwambia baba yako, unatembea na hiyo maraksi la mama. Hiyo maraksi yenyewe haeleweki huyu.
Yaani kama kuna kitu ambacho naweza kusema kaniagiza, kaniambia bwana fanya kitu fulani, nasema digili.
Da, kiufupi bwana, maana yake siijui, ila naisikia tu kwa watu. Nimeusikia na ninausema, lakini maana yake siujui kiukweli.
Misemo 10 ya mwaka 2022. Leo ni tarehe 29 mwezi wa 12, siku ya 363 ndani ya mwaka 2022, zikiwa zimebaki siku mbili tu kukamilisha mwaka. Mwaka 2022 umekuwa miongoni wa miaka yenye misemo mingi iliyochipuka na watu kuitumia, ambapo wana Kiswahili huita misimu ama kwa Kiingereza ni jargon. Kwa kifupi tu, misimu ni semi za muda na mahali maalum ambazo huzuka na kutoweka kutegemea mazingira maalum. Sifa za misimu ni kwamba huzuka na kutoweka kutokana na mabadiliko ya jamii. Ni lugha isiyo sanifu, ni lugha ya mafumbo, ina maana nyingi. Sasa leo tukiwa tunaelekea kuumaliza mwaka 2022, fahamu misemo hii 10 iliyozuka nchini. Ya kwanza, make hapo kwanza ncheke. Huu ni msemo uliozuka ndani ya mwaka 2022 ambapo tuliona wengi wakiutumia katika mazingira tofauti tofauti, ikiwemo maofisini, nyumbani na kadhalika. Naweza kusema katika top 10 ya mwaka 2022 huu ndio namba 1 kwa jinsi tu ulivyotumika. Namba 2, niko pale niite. Ni msemo uliotumiwa na vijana wengi sana wa Kitanzania ndani ya mwaka 2022, ikiwa kama joki kwa mtu alipotaka kufanya jambo basi kuonyesha haliwezi kuwa hivyo, basi vijana wakatamka nipo pale. Namba 3, AFTATU. Huu ni msemo wa muda mrefu sana, lakini umeonekana kutrendi zaidi ndani ya mwaka 2022, hasa katika miezi hii ya mwisho. Kwa wanaofuatilia zaidi, msemo ulionekana kurudishwa na msanii wa kizazi kipya anayekwenda kwa jina la Platform, ilipoonekana video clip yake na mwenzie wakiimba AFTATU.
Oh, after two. After two. After two. Ukitaka kupanda boda after two. Ukitaka kula chips after two. Ukitaka kuishi vizuri after two.
Namba 4, unyama mwingi. Ukifanya jambo zuri basi ulisikika kauli kwa vijana unyama mwingi, yenye maana umelifanya jambo kwa kina na ubora mkubwa. Namba 5, huna baya. Ni kauli ya kushukuru wema wa mtu kukufanyia jambo fulani zuri, basi vijana walisema huna baya. Namba 6, unaupiga mwingi. Hapa na imani hata wewe sio kauli ngeni kwako. Mtu alipofanya jambo kubwa zaidi, vijana wakasema unaupiga mwingi. Hii hata kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vijana walisema mama anaupiga mwingi. Namba 7, mwamba huyu hapa. Sina shaka unamfahamu Juma Khan, mtafsiri wa movies hasa za Kihindi. Basi ziliposambaa clip zake huko TikTok na Instagram kumsifia Sterling, basi likabeba ushujaa wa mtu na kuitwa mwamba huyu hapa.
Nani huyu? Yes, mwamba iko hapa. Mashine.
Namba 8, haina mbambamba. Ndivyo vijana wa mtaa wanavyosema, ikiwa na maana jambo limenyooka. Namba 9, kata simu tupo site. Kata simu tupo site. Manake kwanza hapo na mimi ncheke. Ubize wa kufanya jambo fulani, basi ulitumika msemo huu kata simu. Namba 10, trab na trat. Na huu ndio msemo wa mwisho katika top 10 yangu ya mwaka 2022. Je, una msemo gani ambao unaukumbuka? Share nasi hapo kwenye comment. Makala hii imeandaliwa na Motelo na imesoma kwako nami Naila Shomari.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Mimi ni Naila Shomari na nipo hapa kitaa kuongea na wadau mbalimbali kuhusiana na misemo ambayo ilitrend sana mwaka huu wa 2022, na tutazungumza kidogo ni misemo gani ambayo imetrend kwa upande wao.
Poa poa, mambo vipi?
Safi, uko poa?
Niko poa kabisa.
Okay, unaweza kujitambulisha majina yako?
Naitwa Bwana Joseph John aka Kiduku.
Natokea maeneo ya Wanyama Hoteli hapa.
Okay, sawa sawa. Kwa mwaka huu 2022 ambao unaelekea ukingoni, ni misemo ipi ambayo umeisikia au unapenda kuitumia ambayo imetrend sana mwaka huu?
Na misemo kama miwili mitatu hivi ambayo nimeisikia mwaka huu. Kuna msemo mmoja unasema haina mbambamba. Kuna mwingine unasema haina msikilizie nani. Kuna mwingine unasema haina ugaigai.
Ndio.
Hiyo ndio misemo mitatu niliyosikia mwaka huu.
Pengine unajua labda maana yake au wewe mwenyewe ushawahi kuitumia?
Da, kiufupi bwana, maana yake siijui ila naisikia tu kwa watu.
Wewe kutumia msemo wote?
Nimeusikia na ninausema lakini maana yake siujui kiukweli.
Ujue. Uje kusikia msemo wa nimekaa pale?
Nimekaa pale.
Niite.
Hapana, sijausikia.
Uje kusikia?
Ndio.
Haya bana. Haina mbambamba.
Hakuna noma.
Hakuna noma eh?
Yaani fresh tu.
Huu ni msemo ambao ulikuwa unapenda kuutumia mwaka huu 2022?
Ni kama kawaida, yani huu ndio msemo ambao nimeona unanifaa.
Na misemo mingine ipi ambayo umeisikia na ambayo pia unaitumia ukiachana na hiyo?
Kuna misemo mingi tu.
Kama
Yani tuseme tu, yani kiufupi siwezi kuielezea maana yake, yani ipo mingi sana. Yani hapa nikianza kusema mpaka saa 10.
itaje tu. Itaje tu.
Itaje?
Hata kwa uchache wewe itaje.
Kweli? I see. Hebu nitoe
Vipi kuhusu msemo wa AFTATU?
msemo 3000. Msemo 3000 bana ni msemo ambao yani umetufurahisha sana hapa kijiwe chetu hapa na nani mablaza zangu wadogo zangu pia.
Sawa, na nimekaa pale niite mbwa.
Sasa kwa mfano kama hapa ni umekaa zako pale afu mtu akuite umbwa, yaani tuseme hapo atakuwa amefanyaje? Hapo tuseme atakuwa kama amekuonea hivi.
Amekuonea. Kwa hiyo akikwambia hivyo
Haikwambia hivyo. Haikwambia hivyo, unamwambia barida tu.
barida tu, unaachana nayo.
Unaachana naye kabisa, unamwacha anaendelea na mambo yake na wewe una nani unaendelea na mambo yako.
Haya bana, hizi hapa hizi, au sio? Mambo vipi?
Poa poa la mama.
Uko poa?
Fresh la mama kabisa ikatoksi.
Misemo hii ambayo ina trend sana kwa mwaka huu 2022, wewe ushakuisikia?
Nimesikia pale kama nikiachana na kikaa pale na uniite mbwa.
Umesikia eh? Sasa wewe unafikiri kwa upande wako misemo hii chimbuko lake ni wapi?
Chimbiko la mama mimi mwenyewe nimekuja kusikia hapa da, lakini kwa hiyo chuga pale ukiachana naye kama vile umeachana na pisi yako yenyewe uniite mbwa, mtu anakuambia nikiachana la mama pale hivi. Babako niite mbwa yenyewe.
Au sio? Na misemo gani mengine ya uko Chuga ambayo we mwenyewe unapenda kuitumia?
Chuga pale yenyewe maneno ni mengi yenyewe pale unaweza ukatembea na pisi yako. Akakwambia babako unatembea na maraksi la mama. Hiyo maraksi yenyewe maraksi yenyewe haeleweki huyu. Mcha wote huyu.
Maraksi la?
Maraksi yani ni pisi, yani demu, yani mwanamke.
Na nyingine?
Nyingine misomo nyingine yenyewe. La mama hapo misomo ni mingi pale chuga yenyewe mbaya.
Sawa sawa. Haya bwana, yechu yechu
Haina kweli la mama ikatoksi. Haina kweli la mama ikatoksi.
Mambo vipi?
Kama kawa dadangu, mambo vipi naye?
Safi, uko poa?
Mimi niko poa kama kawaida yangu.
Okay, ni misemo gani ambayo iliyo trend kwa mwaka huu 2022 unaoikumbuka au unayopenda sana kuitumia?
Mimi msemo napenda kutumia, kuna digiri, kuna shega, hivyo yani.
Degree.
Yeah.
Okay, ni kitu gani ambacho mtu akikwambia unamwambia degree?
Yaani kama kuna kitu ambacho naweza kusema kaniagiza, kaniambia bwana fanya kitu fulani, nasema digiri au yayu, imeisha.
Kama manake shega, yani barida, poa nini? Okay. Na misemo mengine ipi ambayo umeisikia sikia mtaani?
Ndio kama hivyo, hamna mbambamba, hamna ugaigai. Yaani kiufupi ipo hivyo yani.
Sawa sawa.
Mtazamaji wa Global TV, kama hivyo nimetoka kuongea na wadau mbalimbali wakielezea misemo yao tofauti tofauti ambao wamekuwa wakiitumia kwa mwaka huu 2022 na mengine ambao wamepata kuisikia ama kuyasikia kwa mwaka huu 2022 ambao unaelekea ukingoni, takriban zimebaki kama siku mbili hivi au siku moja. Ulikuwa nami Naila Shomari, lakini nyuma ya kamera ni Motelu. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook tunatumia kama Global TV Online, Twitter ni Global Habari.
Karibu NHIF, kituo cha huduma kwa wateja. Naitwa Faraja, naongea na nani?
Unaongea na Bwana Masumbuko.
Karibu, naomba nikuhudumie.
Niko hapa hospitalini, nimeambiwa siwezi kupata huduma, kadi yangu ina matatizo.
Usiwe na wasiwasi, tafadhali naomba nitajie namba ya kadi yako.
Mwanachama wa NHIF, kituo cha huduma kwa wateja kinatoa huduma kwa masaa 24 ndani ya siku 7 za wiki kwa changamoto zinazohusiana na kadi ya NHIF, huduma za matibabu, dawa au kwa maswali yoyote yanayohusiana na huduma zetu. Usisite kutupigia kwa namba
199 bure.
Aha, kumbe hapo sasa nimeelewa.
Karibu, ulikuwa na tatizo lingine nikuhudumie?
Hapana, sina tatizo lingine. Asante kwa kunihudumia.
Asante kwa kutupigia kituo cha huduma kwa wateja, naomba nikutakie siku njema.
Asante kwako pia.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.